Taka mdogo wangu, huyu ndio yule binti ambaye nilikuelezea kwenye simu. Naomba ukae naye hapa kwa muda tu, lakini atakapofika mke wangu nitakuja nitamchukua na nitakwenda kuishi naye nyumbani mpaka atakapowapata wazazi wake. Sijui umenielewa? Kwa kuwa huyu binti ana changamoto sana, yaani kiuhalisia, yani maisha yake na stori yake alionihadisia yani imenigusa sana kutoka ndani ya moyo wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo swala ndo lipo hivyo.
We malaya, umeona uko mabarabarani haitoshi, ukaamua sasa uje mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Alafu shemeji, nilikuwa na kuheshimu sana tena sana, kumbe ni bure kabisa eh? Oho, kumbe ndo maana ili swala ukawa unalitetea sana. Shemeji, nimekuelewa, rudi nyumbani, yule mtu mzima hawezi kurudia. Kumbe unaelewa eh? Unamjua malaya wa mdogo wako na sasa umeamua kumchukua kumletea hapa nyumbani, si ndio? Malaya, tulia, sisemi na wewe. Na kama unajipenda, kama unapenda hayo maisha yako, kuanzia sasa naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu malaya, go! Nyanyuka, nyanyuka, sepa, kwenda, fanya haraka. Halafu wewe, nilikuwa nakuheshimu sana, yaani nilikuwa nakuchukulia kama mzazi wa huyu taila langu, kumbe ni bure kabisa eh? Shukuru Mungu una vinasaba na huyu, la sivyo kitu ambacho ningekufanya leo, kitu ambacho ningekufanya leo wewe.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Kachela, Kachela, njoo.
Nini kimemkuta huyu dada?
Mi mwenyewe sijui, natoka tu nje namkuta hapo kadondoka, sijui kuna mtu kamleta, hata sielewi.
Dada, hem tumsaidie. Huenda kuna tatizo limemkuta.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama.
Dada, unajua Kidawa tangu aondoke hajapiga hata simu kutujulisha kama amefika salama. Na kibaya zaidi, yapata wiki sasa hata simu yake haipatikani. Dada, dada.
Huyu mtoto sijui atakuwa wapi sasa. Huko aliko kama atakutwa na tatizo, mimi sintahusika. Hapana. Lakini mimi nilikuwa nataka kumsaidia tu, wala simfahamu yule binti. Siwezi kuingia matatani, si ndio? Ni bora hata alivyoondoka, maana hapo nitakuwa nimeepukana na mzigo.
Mdogo wangu, kwani una matatizo gani? Naomba unieleze.
Sijui hata nianzie wapi kukusimulia, maana hata mimi sielewi, na nikuta tu matatizo yananitokea na sielewi. Na ile ya jana si kawaida, mwenyewe nashangaa tu imenikuta hali ile.
Kwenu wapi? Labda nikusaidie hata kukurudisha.
Kikweli dadangu, mimi hapa mjini ni mgeni. Mimi nimetoka kijijini, nimekuja hapa mjini kumtafuta baba yangu. Nimeibiwa kila kitu ambacho kinachoniashiria kumpata baba yangu. Hapa unavyoniona, sio kula, sio kulala, si usiku si mchana, ni matatizo tu katika maisha yangu. Sielewi ni kwa nini napitia matatizo haya. Naomba nisaidie dadangu.
Basi mdogo wangu, jisikie uko nyumbani. Kuanzia sasa utakaa hapa kwangu mpaka utakapokamilisha kumpata baba yako, sawa?
Sawa, asante, nitashukuru sana dadangu.
Basi usijali, usijali kabisa, jisikie uko nyumbani.
Sawa dada, asante.
Habari yako shemeji, upo?
Upo ndio unautaka. Maana ushindi kunisimamisha hapa hata ukanitongoza. Ushindi pia hata kuitakaia kwangu pia. Malaya mtu mzima mkosa haya wewe. Yaani mimi mtu mzima na akili zangu na kuletea wewe kesi nimemfumania mume wangu. Unajifanya hujui chochote, ukajifanya malaika mwenyewe. Kumbe unaelewa kila kitu. Umeona haitoshi ukamchukua yule malaya nilomfumania naye, ukaamua kumleta mpaka nyumbani. Hivi we shemeji, una akili timamu kweli wewe? Una akili sawa sawa wewe? Nia yako ilikuwa nini? Nigombane mimi na Mataka, niachane naye Mataka. Shemeji, naomba unikome. Tena naomba unikome kuanzia leo. Koma kidogo kidogo mpaka uzoe. Tena ukome mwili mzima. Mimi sio shemeji yako. Popote unaponiona sitaki unisalimie. Iwe duniani, iwe akhera, niwe hai, niwe nimekufa. Unikome, unikome kufinya. Mimi si malaya kama nyie. Niangalie kwanza. Sinuki mimi janaba la nje. Sinuki jasho la nje, nanuka jasho la ndoa yangu. Si malaya kama wewe na huyo mdogo wako. Tena unikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Unaenda kumchukua malaya ndugu yako unaniletea mimi nyumbani. Shemeji, una akili sawa sawa wewe? Kama wewe kweli shirika la misaada, wewe kweli mtu wa misaada, mbona usimchukue ukakaa naye? Si unajua malaya ndugu yako ukamleta kwangu afu shemeji upo upo wewe nikupe. Tena wewe shukuru Mungu ni wa kiume, la sivyo. Hey.
Lakini yote tisa wanangu.
Ndio.
Au vipi?
Pale home pale.
Ya.
Imekuja bonge ya fimbo.
Ah, piskali.
Mtoto mzuri kanyoka hivi.
Mtoto kanyoka.
Ah, kwenye Ilula.
We. Oya, unaijua Lula?
Noma sana.
Lula yenyewe.
Kanyoka ni yente.
Mimi mwaneno mbishi kuoa, lakini kwa yule mtoto.
Ndio.
Lazima uvute.
Unaoa.
Lakini wanangu sijui hata alikotokea.
Do.
Yasema ile tulimokota tu na sister tukamweka nyumbani.
Ah, katika pilika pilika nini?
Oya.
She mwenyewe yuko wapi?
Mtamuona yule mtoto?
Ah,
Ndio.
Hasemwi. Ila senyewe ile pale
Ndio yule kule.
Ndio yule.
Ah,
wanangu.
Haya.
Oya.
ile yenyewe.
Wewe. Njoo.
Kidawa, nieleze, umeletwa hapa na watu ukiwa hujitambui. Nini kimetokea huko?
Kikweli dadangu, hata unavyoniuliza sijui hata nikujibu nini, kwa sababu mimi mwenyewe sijui, yani najishangaa tu nanitokea mara kwa mara. Na najikuta hata ukiniuliza kwamba ni kwa nini nashinda kukujibu kwa sababu sijui nikujibu nini. Na mwenyewe nashangaa yale yananitokea na hata sijui ni kwa nini hali kama hii inanitokea. Na imekuwa mara kwa mara sasa hivi hali inanitokea. Nashinda kuelewa nini ni tatizo ambalo linanikuta.
Hilo ishakuwa tatizo. Kuna sehemu nitakupeleka ili tukajue shida ni nini.
Kama ipo sehemu ambayo nitajua tatizo langu linalonisumbua, sawa. Itabidi niende nikajue nini kinachonisumbua.
Aya mdogo wangu.
Dada, unaonaje umpigie Bakidawa umwambie kama mwanae yupo huko mjini? Maana umepita muda sasa hatuna hata mawasiliano naye.
Mdogo wangu, kuhusu baba yake Kidawa, siwezi kumpigia simu kabisa na kumpa taarifa yoyote. Kwanza sitaji kusikia hata sauti yake, na sio sauti tu, hata kivuli chake sitaki kipite karibu yangu. Yule baba ni shetani. Kwa kitendo alichonifanyia alinipa majeraha makubwa ndani ya moyo wangu. Sitaki na sitotaka.
Sasa dada, wewe unaonaje tu ukamsamehe shemeji ili kusudi umwambie? Kama tu Mwenyezi Mungu mwenyewe tunamkosea na anatusamehe, wewe ni nani usimsamehe? Msamehe, maisha mengine yaendelee. Maana Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mdogo wangu, wewe hujui. Hujui kabisa. Hujui ni jinsi gani alivyoniumiza yule mwanaume. Narudia tena, siwezi kumtafuta yule baba. Siwezi kumpigia simu yangu na kumwelekeza chochote. Njia ya kumpata mwanangu nitaitafuta mwenyewe, lakini sio kumpigia yule baba. Na kama una la kuongea lingine, ni heri ukainuka tu ukanipisha.
Ah, sawa, ila mimi nilikuwa nakwambia tu umwambie ili kusudi ajue na anampataje mwanae.
Si hapa.
Kiukweli mke wangu, ujio wako kidogo umekuja umenipa faraja. Yaani hapa sasa hivi ninaona nitarudi kwenye ujana wangu. Si unaona hii ngozi ilikuwa imeshaanza kukunjamana kwa sababu ya vyakula na vyakula havieleweki.
Wala hata usijali mume wangu. Mke wako niko hapa na nimerudi sasa hivi, nitakupikia na utakuwa sawa tu, wala hata usiwaze.
Sasa nikwambie kitu. Yaani usije ukategemea eti siku nyingine mimi utaniomba ruhusa, unakwenda siku kutembelea wazazi, sio unakwenda wapi, eti nikuache kwa kai muda mrefu. Hilo swala silipi tena nafasi.
Mume wangu ushaanza tena hivyo. Mimi najua hapo tena ni wivu tu huo unakusukuta. Sio kuhusu nini wala nini.
Sio wivu. Yaani mimi haiwezekani eti nikitaka chakula kidogo kile chakula kinachoeleweka mdomoni niende kwa mataka, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hebu angalia mimi kazi yangu kula kwa mama ntilie, kwa mama ntilie. Siwezi.
Mimi nishakwambia usijali. Mke wako nimerudi, niko lele lele. Nitakupikia, utakula na utakula tena. Utaoga, utafanya kila kitu unachokihitaji. Shida yako nini baba?
Acha tu nile ili mradi na nili.
Basi usijali mume wangu, nipo mkeo, malosti ndio hayo, utakula ilishavu litarudi, ujana wako utarudi, ondoa shaka.
Sasa nikwambie kitu. Yaani hapo ndo nimekubali kweli nyumba mwanamke. Nipakulie mimi hapo nile.
Oh, mume wangu.
Hatari.
Udugu nimetoka kuchukua viarage hapo, tena bora nilivyokuona shoga yangu.
Niambie ndugu yangu.
Kama unavyonijua ukwaju sibatishi. Dada ulivyokuwa umeondoka, haukuwepo ila malaika yako alikuwepo.
Kuna nini tena ndugu yangu? Mbona kama vile unanitisha?
Hivi unajua nyumbani kwako kulikuwa kama dangulo? Yaani nilikuwa namheshimu shemeji, kumbe hamna kitu kabisa kabisa kabisa. Alikuwa anabadilisha wanawake kama nguo, asubuhi mwingine, mchana mwingine, usiku pia analala na mwingine. Si msingizi. Yaani si msingizi, nimeona. Haitoshi sasa, akawa anaishi na kitoto pale nyumbani. Alivyoona karibia kurudi na hisi, kakichukua kamletea malaya mwenzie mataka. Kamletea nyumbani kwangu, eti huyu ana shida, anahitaji msaada, naomba tumsaidie. Akae hapa ndugu yangu, fanya kama unaona. Niliwatimua kuanzia yeye mpaka huyo malaya wake.
Sijabakisha mtu ndugu yangu. Mbona kuhangaika kote tumeingia pabaya dada. Mwanaume ni malaya. Hakuacha mtu. Yaani we mumeo hakuacha mtu. Wazee, watu wazima, watoto wote alipita nao. Wote. Vipi? Lea. Na bado mtaachana.
Mke wangu vipi?
Kwa hiyo kumbe mimi nilivyoondoka hapa nyumbani upumbavu ndio ulikuwa unafanya.
Lea mke wangu, kwa nini unapandisha sauti kama hivi? Yule si Tifa yule. Ina maana wewe umjui? Ha?
Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba.
Za masiku.
Nzuri, sijui wewe.
Maana sasa hivi kidogo naona umenawili nawili.
Umependeza.
Asante. Maana siku ile ulikuwa unashinda hata jinsi ya kuongea.
Ah, wewe acha tu, maisha ndivyo yalivyo.
Sasa kwanza sasa hivi unajishughulisha na nini?
Shoga yangu nipo tu. Sina hata kazi. Nipo tu pembeni nakaa na dada yangu. Hapa nipo natafuta kazi usiku na mchana. Sijaipata hiyo kazi.
Na hivyo ulivyo nawili, bado hauna kazi.
Mimi nawili na wewe.
Sasa sikia nikwambie. Mimi kuna mtu alinigusia mambo ya kazi. Lakini mimi ile kazi mwezi hata siiwezi. Supermarket unaweza kufanya?
Mimi shoga yangu sichagui kazi. Maana nilikuwa natafuta kazi, kazi yoyote nitakayopata mimi naenda kufanya. Sichagui kazi yoyote, mimi nafanya. Nitaiweza.
Supermarket unaweza?
Shoga nitaweza, siwezi kukaa bila kazi.
Basi sawa. Nakumbuka kama alinigayaga namba. Alinigayaga namba ila sijamtafuta. Ehe. Iki hapa. Sasa nakupa hizi namba. Umtafute huyu mtu. Ukishamtafuta ujifanye wewe kama Tifa, yani ujifanye kama mimi.
Yaani jifanye mimi ndio wewe.
Ehe. Kwa sababu huyo alinipa nia yake nikaifanye mimi. Sasa mimi na hizo kazi siziwezi.
Shoga yangu kwa kazi hiyo tu unaniambia, kwa sharti hilo je tena jepesi. Mbona usitendo bila kuchelewa, utasikia majibu. Yaani kwa natafuta kazi kwa hali na mali. Lakini kwa kuwa nishaipata, shoga yangu sijali. Tena naenda kupiga sasa hivi kitendo bila kuchelewa.
Wewe kweli ulikuwa una hamu ya kazi. Haya bwana, nenda, mimi siyawezi hayo.
Nitakuja bwana.
Haya bwana, mimi siyawezi hayo mambo bwana. Supermarket, supermarket.
Dada, hivi ninavyokuambia hapa nimepata mchongo wa kazi. Hivi kesho naenda kuonana naye huyo mtu na namba zake amenigea hizi hapa. Nimpigie ili anipe mlolongo wote wa kuhusu kwa kazini.
Kwanza mdogo wangu, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sana.
Maana maisha yenyewe sasa hivi bila kazi hayaendi kabisa mdogo wangu.
Ni kweli dadangu, wala si uongo.
Minzali amekupa hii namba, tusipoteze muda. Acha tumpigie sasa hivi.
Pigie sasa dada. Halo. Ndio mimi hapa. Ndio. Ndio. Inapokea WhatsApp simu yako. Hii nitumie hiyo fomu kutumia namba hii WhatsApp. Hii ipo WhatsApp. Kila kitu nitumie humu. Haya. Asante.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba,